Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, kazi yangu ni kuhakikisha kuwa unapata kila kitu ambacho kinaendelea, na sasa hivi nimekwambia niko na Hamisa Mobetto mrembo ambaye kwa sasa hivi bwana anafuatiliwa sana na watu wengi. By the way, kama ambavyo nimetoka kuletea content iliyopita, watu wengi wanasema Hamisa ni moja kati ya wanawake ambao hawajui kujibizana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Yeye anakuacha unabonga, lakini mwisho wa siku anakupa kerubu moja tu, then unakaa kabisa chini unatulia. Unajua zile kwamba anakuacha unabonga, anakupa kerubu moja safi, unakaa unatulia. Kwa hiyo hapa bwana kuna video Hamisa bwana akiwa kwenye chuma yake, gari yake safi aina nadhani ya Range Rover.
Mtoto mmoja Chudan,
Alafu hapa kuna hii sauti
Chudan. Mtoto mmoja Chudan, yani unajua Chudan. Yaani ninavyosema Chudan namaanisha mtoto mmoja Chudan, yani unajua Chudan.
kwamba mtoto mmoja kanyoka baraa. Huyu akaja akasema kwamba mrembo Hamisa Mobetto, nakupenda mpaka nakupenda tena. Yakaja akasema kwamba divine beauty, you are so beautiful, shining radiant. Anasema and full of love, I love you my heart. Akaweka pale emoji ya love kwelikweli. Divine beauty, you are so beautiful, shining radiant and full of love. I love you my heart. Akaweka emoji ya moto ya love. Yakaja sasa kwamba she is children. Anasema don't argue with the grannies. Unaona bwana. Yakaja akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Anajiita mrembo Hamisa Mobetto, mwenye muonekano safi na kupenda kweli kweli. Tanzania ni sweetheart. Sasa sijui ni nani, hebu niambie hapo kwenye comment section kwa upande wako unaona kati ya Wema Sepetu mrembo dada wa taifa pamoja na Hamisa Mobetto ni nani ambaye anafaa kuwa Tanzania ni sweetheart? Nani ambaye anafaa kuwa Tanzania ni sweetheart? Tanzania sweetheart manake ni kuwa ni mwanamke kwanza ambaye ana akili, anafuatiliwa, mzuri, mrembo, lakini pia ni wakilisha taifa ndani na nje ya Afrika. Naona bwana. Kwa hiyo wengine wanasema Hamisa Mobetto, wengine wanasema Wema Sepetu. Niambie kwenye comment section. Mimi sina jibu kwa sababu mimi sitaki kuwa jaji, takiwa niwaletee tu. Kwa upande wangu naona ni Hamisa Mobetto, kwa upande wangu vile vile naona ni Wema Sepetu. Wewe je, kwa upande wako ni nani ambaye ana deserve hiyo sifa ya Tanzania sweetheart? Mmoja akaja akasema pambe sana Hamisa, mashallah. Akaja akasema so amazing Hamisa. Akaja akasema hata dunia ipinduke bado nitamuona Hamisa ni bora kuliko wote. So hapa anasema hata dunia ipinduke, kwamba even if the world turns upside down, anasema kwamba I will still see Hamisa Mobetto is the best of all. Unaona bwana kwamba hata dunia ipinduke juu chini, bado atazidi kumuona Hamisa ni bora kuliko wote. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Hamisa midola. Yakaja akasema nimesikia raha mimi jamani. Yakaja akasema kwamba huna mambo mabaya. Yakaja akasema stunning girl, kwa sababu kwamba if you want it from Kenya, how can someone get them from Kenya? Yakaja akasema nyie, ila Hamisa bwana ni mzuri, napendeza sana Hamisa, mama Afrika. Bei gani hiyo nguo uliyovaa? Love you, kwamba I love the outfit baby mama. Pendeza sana Hamisa, you look so hot, yummy yummy. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba get that. Yakaja akasema Hamisa wewe ni wa moto, kwa sababu kwamba kahindi ketu kabongo. Yakaja akasema muda bado tutaongea tu. Yakaja akasema mrembo wa Tanzania nzima umependeza sana, mashallah. Yakaja akasema kwamba acheni wakaka wote waje kwangu. Yakaja akasema pia kwamba huko kwenu hakuna wizi eh? Kama upo nitafute nikupe solution. So huyu hapa anasema yeye kazi yake ni kutoa solution kuhusiana na wizi, kukomesha wizi. Yakaja akasema pia kwamba kama una mpenzi usiangalie status zangu. Okay. Yakaja akasema mashallah Hamisa Mobetto, You look so hot beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi Drake alishawahi kukutongoza wewe? Anasema kwamba ndio maana Rick Ross akaamua kukuunfollow, kwamba ndio maana Rick Ross akaamua kumuunfollow Drake, akaweka emoji ya kucheka. Pia akaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, happy birthday pia to me. So huyu hapa yeye anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini ndo hivyo anasema ni anampenda kwelikweli na kumkubali kwelikweli Hamisa Mobetto. Anampenda kwelikweli na kumkubali kwelikweli Hamisa Mobetto. Mrembo fulani hivi ambaye watu wanamsifia sana Hamisa kwamba ni mtu ambaye hajui kujibishana na watu, hajui kuleta nongwa na watu, yeye yuko busy na biashara zake kama kawaida, anaupiga mwingi kwelikweli kwa upande wake. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba boda fulani hivi amazing sana Hamisa Mobetto, mimi nakukubali sana. Yeye akaja akasema du, unaniua sana wewe. Yeye akaja akasema Hamisa, naomba hii nguo please. Yeye akaja akasema mama, anasema wajua kupendeza for sure, huna baya Msingida wetu, hongera sana kwa kujituma na anasemaje huyo? Okay. Akasema kwamba nimependa sana mijitandio. Yakaja akasema pia kwamba du, Hamisa Mobetto, mimi hapa sichoki kukuangalia Hamisa Mobetto wala kukupenda na ulivyo mzuri, hata ukivaa gunia unawaka, huna baya. Naona bwana, hivi ni kweli ukikuta mtu ana mwili mzuri hata kama akivaa nguo ya ovyo ovyo anapendeza eh? Lakini yule mwenye mwili wa kidogo ambao unakataa nguo siwezi kusema mwili mbaya. Hakuna mtu mwenye mwili mbaya wala mwenye body baya bali ukikuta mtu ambaye nguo fulani zinamkataa kwamba bwana akivaa nguo hata ile nzuri ye bado ataonekana ni kawaida. Unajua kuna watu pia wa hivyo ambao hata vae nguo nzuri bado ataonekana ni nguo fulani tu ya kawaida.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.